Nimekaribishwa hapa kutambulisha wageni wetu waliotuunga mkono leo hii katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wetu Tanzania Bara. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niungane na Waziri Mkuu kushukuru wale wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya. Lakini pia niwashukuru wananchi wote kwa kuja kwa wingi uwanjani na kushiriki kwa kikamilifu wiki nzima ya maadhimisho ya sherehe hii, mbali ya leo kufikia kilele uwanjani hapa. Ndugu zangu, maadhimisho yetu leo tumeungwa mkono na wageni kadhaa na naomba niwatambulishe. Tasimama, ilikuwa niwakaribishe wasalimie wananchi, lakini kwa sababu ya muda wageni wetu watasimama na kutoa salamu, kupungia kwa wananchi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu ni mgeni rasmi katika sherehe yetu ya leo, kwa sababu mbali ya kushiriki sherehe hizi, lakini yuko kwenye ziara maalum ya kiserikali. Kwa tutakuwa naye pia kesho. Lakini kama mnavyojua kule Kenya shamra shamra na vuguvugu la uchaguzi limeanza. Kwa hiyo Rais Kenyatta tutakuwa naye leo kama mara ya mwisho kwa mkuu wa nchi katika sherehe za aina hii. Tukimwalika tena atakuja kama rais mstaafu. Lakini aliyetuunga mkono leo ni Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro na makamu wa pili wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Nakushukuru sana. Lakini pia tumeungwa mkono na Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda. Asante sana Mheshimiwa kwa kutuunga mkono. Tumeunga mkono na Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji. Huyu ni ndugu yetu, ni mjomba wetu kabisa, karibu nyumbani. Lakini pia tuko na Mheshimiwa Prosper Bazombanza, makamu wa rais wa Jamhuri ya Burundi, akimwakilisha Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi. Tunaye pia Mheshimiwa Jean Michel Sama Lukonde, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akimwakilisha Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Tunaye pia Mheshimiwa Seneta Themba Masuku, Naibu Waziri Mkuu wa Ufalme wa Eswatini, akimwakilisha Mfalme wa tatu wa Eswatini. Tunaye pia Mheshimiwa Sheikh Abdul Malik bin Abdullah Al-Khalil, Spika wa Bunge la Juu la Oman, akimwakilisha Muadham Sultan Haitham bin Tariq wa Oman. Tunaye pia Mheshimiwa Joaquim Chissano, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Msumbiji. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Festus Mogae, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Botswana. Tunaye Mheshimiwa Dr. Joyce Banda, dada yangu, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Malawi, akimwakilisha Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Musa Faki Mahamat, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Ruhakana Rugunda wa Jamhuri ya Uganda na mjumbe maalum wa Rais Yoweri Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Lemogang Kwape, Waziri wa Masuala ya Kimataifa na Ushirikiano wa Jamhuri ya Botswana, akimwakilisha Mheshimiwa Dr. Mokgweetsi Masisi, Rais wa Jamhuri ya Botswana. Tunaye Mheshimiwa Oppah Muchinguri Kashiri, Waziri wa Ulinzi na Masuala ya Veterani wa Jamhuri ya Zimbabwe, dada yangu na mwenyekiti wa chama tawala cha ZANU PF, akimwakilisha Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe.
Tuko pia na Mheshimiwa Candide Mashengo Dlamini, Naibu Waziri wa Uhusiano wa Kimataifa Ushirikiano wa Jamhuri ya Afrika Kusini, akimwakilisha Mheshimiwa Matamela Cyril Ramaphosa, Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini. Tunaye Mheshimiwa Jaji Imani Aboud, Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Tunaye Mheshimiwa Dr. Peter Mutuku Mathuki, Katibu Mkuu wa Jamhuri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaye pia Mheshimiwa Lebius Tangeni Tobias, Balozi wa Jamhuri ya Namibia nchini, akimwakilisha Mheshimiwa Hage, Rais wa Jamhuri ya Namibia. Tunaye pia Bwana Tema Alfailakawi, Naibu Mkurugenzi wa Operesheni ya Mfuko wa Kuwait au Kuwait Fund. Hawa ndio wageni pamoja na wengine, hawa ndio waliotunga mkono kwenye sherehe zetu leo. Nami nichukue fursa hii kwa niaba ya Watanzania kuwashukuru sana kaka zetu, dada zetu waliokuja kutunga mkono kwenye maadhimisho haya, na huu ndio umoja wa kanda zetu na ndio umoja wa Afrika. Tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jambo la kumshukuru Mungu, miaka 60 ya uhuru hakuna vita kwenye nchi hii. Ndani ya miaka 60 ya uhuru, manzige tunayasikia kwa wenzetu huko, vimbunga unasikia kwa wenzetu, hapa tunaishi burudani. Mungu anatuheshimu. Piga makofi kama wewe ni Tanzania kweli. Mheshimiwa Rais, nashukuru wewe. Pia hapa mkuu wa majeshi yupo. Miaka 60 tunaendelea kununua mavifaru, hatuyatumii. Huyu ni ndugu yangu ambaye Mwalimu amemthibitisha aje atoe salamu zake leo, kwa sababu anajua kabla ya miaka 60 tulikuwaje. Naomba Mheshimiwa Oscar Nyerere kwa niaba ya baba wa taifa.
Lete vitu.
Ndugu zangu wa Tanzania,
Naona hiyo,
nataka niwaeleze Watanzania wakati nchi tunazo, wakati ule, wakati wa
naona mambo hayo.
miaka iliyopita nchi hii wakati tunaendelea tunahangaika kuijenga, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, nafikiri kwa mnafahamu vizuri sana. Tulijenga nchi hii wakati ule tulikumbana na misukosuko wakati nchi inaitwa Tanganyika. Lakini sasa leo tunafurahia miaka 60 ya uhuru. Haikuwa kazi ndogo kuijenga nchi. Nataka waelewe hivyo Watanzania kama Watanganyika waelewe.
Hari
Kwa hiyo sasa nilipokuwa rais wa nchi hii ya Tanganyika, wakati ule inaitwa Tanganyika, nilipomaliza nilimwachia Mzee Mwinyi. Baadaye akaja kijana wangu Mkapa. Baadaye akaja kijana wangu Kikwete, namuona yupo bado.
yupo
Lakini baadaye akaja kijana wangu John. Na sasa Tanzania tunatakiwa tujivunie kwa kuwa na rais mwanamke wa kwanza. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hiyo, waelewe.
hakika msaada.
Kwa hiyo sasa na angalau sasa Tanzania imeendelea. Tunaye hata waziri mkuu kijana mmoja mdogo sana, Majaliwa, Kassim Majaliwa, kijana wangu. Lakini nimshukuru sana kijana wangu Philip Isidori Mpango. Sasa nataka niwaeleze Watanzania katika nchi hii, kwa sababu tumeweza kupigania maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Nataka viongozi watambue hilo katika serikali watambue katika serikali. Kwa hivyo nataka niwaeleze Watanzania, haikuwa kazi rahisi kupatikana uhuru. Walikuja watu wakatuchokoza chokoza, na mimi nikawaambia ni lazima tutawatandika, tutawatandika. Moja ya kauli ambayo nilizungumza nikasema lazima tutamtandika. Nia ya kumpiga tunayo na uwezo wa kumpiga tunayo na sababu ya kumpiga tunayo. Kwa hiyo tufungeni mikanda kwamba Uongozi chini. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana Watanzania. Na leo nchi yetu ya Tanzania, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, na hakika haya maneno nazungumza na mke wangu Mama Maria Shairi, yuko pale, anaonekana pale,
Yuko pale.
Haikuwa kazi ndogo sana, mpaka tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, Tanzania na Zanzibar, kutengeneza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo vijana wangu kama wakina Hussein Mwinyi wanakuwa marais wa Zanzibar. Haikuwa kazi ndogo, tunataka Watanzania wajue hivyo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asante, asante sana. Asante. Asante.
Asanteni sana kwa
Haya, twende bwana wani. Twende. Twende bwana wani, twende tuondoke. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, asante. Tumesikia kuna plani nzuri ya kujenga uwanja kama huu pale Dodoma. Imagine tuna uwanja huu, walemavu wameingia World Cup. Sasa ukikamilisha wa Dodoma, wajane wote wanaenda World Cup.
Asante, makofi mengi.
Ya uhuru wa Tanzania Bara.
Waheshimiwa viongozi, naomba tusimame kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, naomba tukae. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, viongozi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa dini na waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo na wageni waalikwa. Mheshimiwa Rais, tuko hapa ikiwa ni sherehe za kuendeleza miaka 60 ya uhuru ambapo utatunuku nishani kwa kutambua mchango wa viongozi mbalimbali katika utumishi wao. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimuombe mkurugenzi wa huduma za Ikulu Bwana Charles Mwangupili ili aweze kuendelea na taratibu. Karibu ndugu Mwangupili.
Kutunuku nishani. Mheshimiwa Rais, kwa kutumia madaraka yako uliopewa chini ya kifungu cha 4 cha Sheria ya Shughuli za Rais sura ya 9 toleo la urekebu la mwaka 2002 na kwa kuzingatia tangazo la serikali namba 803 la tarehe 3 Disemba 2021 pamoja na taarifa ya kawaida namba 2229 ya tarehe 3 Disemba 2021, umetunuku nishani za aina 4 kwa watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama zifuatazo: nishani ya miaka 60 ya uhuru, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya utumishi mrefu na tabia njema, pamoja na nishani ya ushupavu. Katika sherehe hii ya kutunuku nishani inahudhuriwa na watunukiwa nishani 14 walio mbele yako wanaowawakilisha watunukiwa nishani 893. Mheshimiwa Rais, watunukiwa wote 893 wana sifa zinazokidhi matakwa ya kutunukiwa nishani husika. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo mafupi, ninayo heshima kutamka kwamba sasa unaweza kuanza shughuli yako ya kutunuku nishani. Asante sana.
Tunuku. Nishani ya miaka 60 ya uhuru. Nishani ya miaka 60 ya uhuru itatunukiwa kwa majeshi ya ulinzi na usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo itatolewa kwa maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, maafisa, wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na maafisa wa Idara ya Usalama wa Taifa wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara. Nishani ya utumishi uliotukuka. Nishani ya utumishi uliotukuka hutunukiwa kwa maafisa walio kwenye utumishi hai wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wenye cheo cha meja kwenda juu na wale wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wa cheo cha mrakibu au wa juu ya cheo hicho na maafisa waandamizi wa Idara ya Usalama wa Taifa ambao wametumikia miaka 20 mfululizo ya kuwa afisa. Nishani ya utumishi mrefu na tabia njema. Nishani ya utumishi mrefu na tabia njema hutunukiwa kwa maafisa wasiokuwa na nyota walio katika utumishi hai wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, wakaguzi wasaidizi, station sergeant, sergeant, koplo wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliotumikia jeshi hilo mfululizo kwa muda usiopungua miaka 15 katika vyeo hivyo, na watumishi wa Idara ya Usalama wa Taifa ambao wametumikia idara hiyo mfululizo kwa kipindi hicho na tabia ya kuweza kusifika. Nishani ya ushupavu. Nishani ya ushupavu hutunukiwa kwa majeshi ya ulinzi na usalama na watu wengineo kwa vitendo vya ushupavu. Majeshi hayo ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Idara ya Usalama wa Taifa. Nishani ya miaka 60 ya uhuru itatunukiwa kwa wafuatao: Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Jenerali Venance Salvatory Mabeyo. Mkuu wa Jeshi la Polisi Inspekta Jenerali Simon Nyakoro Sirro. Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa Kamishna Diwani Athmani Msuya. Mkuu wa Jeshi la Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee. Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kamishna Jenerali John William Masunga. Na Mkuu wa Jeshi la Uhamiaji Kamishna Jenerali Dr. Anna Peter Makakala. Nishani ya utumishi uliotukuka itatunukiwa kwa wafuatao: Meja Jenerali Hawa Isa Kodi, Kamishna wa Polisi Shaban Mrai Hiki na Kamishna Msaidizi wa Magereza Mkwanda Haseid Mkwanda. Nishani ya utumishi mrefu na tabia njema itatunukiwa kwa wafuatao: Afisa mteule daraja la kwanza Martin Peter Kazilo kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Mkaguzi Stamil Herman Lusatila kutoka Jeshi la Polisi, Mkaguzi Nice Rosiana Elisa Malisa kutoka Jeshi la Magereza, Mkaguzi msaidizi Ishma Shomari Seif kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Mkaguzi Abubakari Mhozi Junusi kutoka Jeshi la Uhamiaji. Nishani ya miaka 60 ya uhuru kwa P6201 Jenerali Venance Salvatory Mabeyo Salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 1 Julai mwaka 1956 katika kijiji cha Ichila Masanza, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, ambayo kwa sasa ni wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Namibu Kibara, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, kati ya mwaka 1965 na mwaka 1971. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Nyegezi Seminari kati ya mwaka 1972 na mwaka 1975 na shule ya sekondari Mzumbe kati ya mwaka 1976 na mwaka 1977. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1978 na baadaye ulishiriki vita vya Kagera dhidi ya Nduli Idi Amin. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Januari mwaka 1979. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni usu tarehe 19 Julai mwaka 1980. Baadaye ulihudhuria kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya Platoon Commander Tanzania mwaka 1982, Basic Counter Intelligence Course Tanzania mwaka 1984, Basic Military Intelligence Course Tanzania mwaka 1986, Intelligence Staff Officers Course India mwaka 1988, kozi ya Kamanda Kombania Tanzania mwaka 1989, kozi ya Ukamanda na Unadhimu Tanzania mwaka 1996, Human Rights in Modern Peacekeeping Course Canada mwaka 1998, National Defense Course Kenya mwaka 2007, National Strategic Studies Marekani mwaka 2008 na Advanced Strategic Intelligence Course Marekani mwaka 2009. Katika utumishi wako umepandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 2 Agosti 1981, kuwa kapteni tarehe 8 Januari mwaka 1987, kuwa meja tarehe 17 Oktoba mwaka 1991, kuwa luteni kanali tarehe 12 Juni 1998, kuwa kanali tarehe 6 Mei 2006, kuwa brigedia jenerali tarehe 1 Septemba 2010, kuwa meja jenerali tarehe 12 Septemba 2014, kuwa luteni jenerali tarehe 30 Juni 2016, kuwa jenerali tarehe 2 Februari 2017, cheo unachotumikia hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini umeshika madaraka mbalimbali ikiwa pamoja na platuni kamanda 41 kikosi cha jeshi mwaka 1980 hadi 1982, staff officer 402 kundi la vikosi, 401 kundi la vikosi mwaka 1982 hadi 1983, mkufunzi katika chuo cha uongozi mwaka 1983 hadi 84, mpambe mkuu wa chuo cha uongozi mwaka 1984 hadi mwaka 1985, Foreign Liaison Officer makao makuu ya jeshi mwaka 1985 hadi 88, mkufunzi shule ya usalama na utambuzi mwaka 1988 hadi 1993, afisa mnadhimu mkuu makao makuu ya jeshi mwaka 1993 hadi 1995, mkurugenzi wa Combat Intelligence makao makuu ya jeshi kati ya mwaka 1995 hadi 1999, mwambata jeshi nchini Rwanda mwaka 1999 hadi 2004, msaidizi wa mkuu wa majeshi makao makuu ya jeshi mwaka 2004 hadi 2007, afisa mnadhimu makao makuu ya jeshi la nchi kavu mwaka 2008, mkurugenzi wa Combat Intelligence makao makuu ya jeshi kuanzia mwaka 2008 hadi 2013, mkuu wa tawi la usalama na utambuzi makao makuu ya jeshi mwaka 2013 hadi 2016, mnadhimu mkuu wa jeshi makao makuu ya jeshi mwaka 2016 hadi 2017, na tarehe 2 Februari 2017 uliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu amekutunuku nishani mbalimbali kama ifuatavyo: nishani ya vita vya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu Tanzania, nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya Operation Demokrasia Komoro, nishani ya miaka 50 ya Muungano, nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la 4 na nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru. Kwa PF 1371, Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Inspekta Jenerali Simon Nyakoro Sirro Salaam. Wewe ulizaliwa tarehe 29 Januari mwaka 1964 katika kijiji cha Muliaza, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya Mwisenge Musoma kati ya mwaka 1974 na 1980. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule za sekondari za Uru Seminari na shule za sekondari wavulana Kilimanjaro kati ya mwaka 1981 na mwaka 1984 na shule ya sekondari Tosamaganga Iringa kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1987. Ulijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Ulisoma na kuhitimu shahada ya elimu ya sayansi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1992. Ulijiunga na Jeshi la Polisi Tanzania mwaka 1993 na kuhudhuria mafunzo ya mkaguzi msaidizi wa polisi mwaka 1993 hadi mwaka 1994 katika Chuo cha Polisi Dar es Salaam. Ulipanda vyeo katika ngazi mbalimbali hadi kufikia cheo cha Inspekta Jenerali wa Polisi mwaka 2017, cheo ulichonacho hadi sasa. Ulihudhuria kozi mbalimbali za uongozi ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya Human Rights and Law Enforcement mwaka 1994 Dar es Salaam, kozi ya ofisa wa polisi mwaka 1997 katika chuo cha polisi Dar es Salaam, Anti-Corruption Course mwaka 1998 Dar es Salaam, Post Blast Investigation mwaka 2000 nchini Marekani, Collection and Prevention of Crime Scene and Laws mwaka 2000, Financial Investigation Technique Course mwaka 2004 Arusha. Mwaka 2006 ulijiunga na masomo ya shahada ya sheria katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, East African Commanders Course mwaka 2007 nchini Rwanda, Community Policing Training the Trainer mwaka 2007 Dar es Salaam, Certificate of Attendance mwaka 2016 National Defence College Dar es Salaam, Workshop on Terrorism mwaka 2016 nchini Japan. Katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwa pamoja na mkuu wa upelelezi mkoa wa Shinyanga mwaka 2003 hadi 2006, kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga mwaka 2006 hadi 2007. Mwaka 2007 hadi 2009 ulikuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga. Ulikuwa mkuu wa polisi mkoa wa Mwanza mwaka 2010 hadi 2011, na mwaka 2011 hadi 2014 ulikuwa mkuu wa operation maalum za polisi Tanzania. Mwaka 2014 hadi 2015 ulikuwa mkuu wa operesheni kanda maalum ya polisi ya Dar es Salaam. Mwaka 2016 hadi 2017 ulikuwa kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na mwenyekiti wa wakuu wa jumuiya ya polisi Afrika Mashariki kuanzia mwaka 2019 hadi 2021. Katika utumishi wako jeshini umewahi kutunukiwa nishani ya utumishi mrefu na nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru. Kwa PF 13851 Kamishna Diwani Athmani Msuya Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1966 katika wilaya ya Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro.
Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mangala, wilaya ya Mwanga kuanzia mwaka 1974 hadi mwaka 1981. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Same kuanzia mwaka 1982 hadi 1985. Uliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Mazengo kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Ulisoma na kuhitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kupata shahada ya uchumi kati ya mwaka 1990 na 1993. Uliajiriwa katika utumishi wa umma tarehe 1 Januari mwaka 1994. Umehudhuria mafunzo na kozi mbalimbali za uongozi zilizokuwezesha kupandishwa vyeo hadi kufikia kamishna wa polisi na kuteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa kuanzia mwaka 2019 hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga kuanzia mwaka 2011 hadi 2012, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya kuanzia mwaka 2012 hadi 2013, naibu mkurugenzi wa intelijensia ya jinai makao makuu ya polisi, mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai kuanzia mwaka 2015 hadi 2016, katibu tawala mkoa wa Kagera mwaka 2016 hadi 2018 na mwaka 2018 hadi 2019 mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Katika utumishi wako umewahi kutunukiwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru. Kwa P8294 Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, Kamishna Jenerali wa Magereza, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 16 Agosti mwaka 1966 katika kijiji cha Utemini, wilaya ya Singida, mkoa wa Singida. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Shanwa kati ya mwaka 1973 na mwaka 1979. Ulipata elimu ya sekondari kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1988 katika shule ya sekondari Lumumba, Zanzibar. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Novemba mwaka 1989. Tarehe 14 Machi mwaka 1992 ulitunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni. Ukiwa katika utumishi ulihudhuria kozi mbalimbali za uongozi ndani ya jeshi na nje ya nchi ambazo zilikuwezesha kupandishwa vyeo hadi kufikia cheo cha meja jenerali. Uliteuliwa kuwa kamishna jenerali wa jeshi la magereza tarehe 3 Februari mwaka 2020, madaraka uliokuwa nayo mpaka sasa. Umeshiriki katika misheni za Umoja wa Mataifa za kulinda amani nchi za Liberia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika utumishi wako jeshini umewahi kutunukiwa nishani ya Umoja wa Mataifa Liberia, nishani ya utumishi wa miaka 50 ya Muungano, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya miaka 50 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya Umoja wa Mataifa Kongo na nishani ya Operation Demokrasia Komoro. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru.
Kwa P3463 Kamishna Jenerali John William Masunga, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 8 Novemba mwaka 1967 katika kijiji cha Sima, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Shinyanga. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Uhuru kati ya mwaka 1976 na 1982. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Dodoma kuanzia mwaka 1983 hadi 1986 na shule ya sekondari Umbwe kati ya mwaka 1987 hadi 1989. Ulisoma na kuhitimu stashahada ya juu ya uhasibu katika chuo cha ushirika Moshi mwaka 1993. Ulihitimu stashahada ya uzamili ya uhasibu katika chuo cha uhasibu Arusha kati ya mwaka 2004 hadi 2005. Ulisoma na kuhitimu chuo kikuu cha Mzumbe na ulipata shahada ya uzamili katika usimamizi wa mashirika mwaka 2009 hadi 2011. Ulijiunga na Jeshi la Magereza Tanzania mwaka 1994. Baada ya hapo ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya jeshi, mafunzo ya afisa magereza ngazi ya awali mwaka 1995, mafunzo ya afisa magereza ngazi ya uongozi wa juu mwaka 2001 na Capstone Course mwaka 2021 katika chuo cha Ulinzi wa Taifa. Aidha, umewahi kupandishwa vyeo katika ngazi ya mkaguzi msaidizi mwaka 1994 hadi kufikia cheo cha naibu kamishna mwaka 2018. Mwaka 2020 uliteuliwa kuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na mhasibu mkuu wa shirika la uzalishaji mali Jeshi la Magereza mwaka 2006 hadi 2011, mkurugenzi wa uzalishaji mali Jeshi la Magereza mwaka 2011 hadi 2016, mkurugenzi wa uzalishaji mali Jeshi la Magereza mwaka 2011 hadi 2016, mkuu wa magereza mkoa wa Tanga mwaka 2016 hadi 2018 na mkuu wa kitengo cha viwanda makao makuu ya Jeshi la Magereza kuanzia mwaka 2018 hadi 2020. Kwa kutambua mchango wako wa utumishi katika Jeshi la Magereza na Uokoaji, kwa kutambua mchango wako wa utumishi katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru. Kwa PF 2802 Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 14 Februari mwaka 1971 katika kijiji cha Sokoine, kata ya Mkendo, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Ulipata elimu ya msingi shule ya Mbuyuni, Dar es Salaam kati ya mwaka 1979 na mwaka 1985. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya wasichana Jangwani, Ilala, Dar es Salaam mwaka 1986 na 1989 na shule ya sekondari Mawenzi, Kilimanjaro kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1991. Ulisoma na kuhitimu chuo cha maendeleo ya uongozi IDM Mzumbe, Morogoro mwaka 1998 na kupata stashahada ya juu ya utawala wa umma. Ulisoma na kuhitimu katika chuo cha London School of Management kilichopo London nchini Uingereza mwaka 2006. Ulipata stashahada ya uzamili ya System Design and Network mwaka 2005. Ulihitimu shahada ya uzamili na ya usimamizi wa rasilimali watu katika chuo cha Gloucestershire nchini Uingereza. Ulijiunga na idara ya uhamiaji mwaka 99 na kupewa cheo cha afisa uhamiaji daraja la tatu. Ulihudhuria kozi mbalimbali zilizokuwezesha kupandishwa vyeo mbalimbali na baadaye kuteuliwa kuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Uhamiaji kuanzia tarehe 9 Februari mwaka 2017 hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali. Mwaka 1999 hadi mwaka 2002 ulikuwa afisa usalama na udhibiti wa mipaka katika uwanja wa ndege Dar es Salaam. Mwaka 2006 hadi mwaka 2010 uliteuliwa kuwa mkuu wa kitengo cha mafunzo na maendeleo ya watumishi na ulikaimu nafasi ya mkuu wa chuo katika chuo cha uhamiaji cha kanda Moshi Kilimanjaro. Na kati ya mwaka 2016 tarehe 9 Februari mwaka 2017, kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru. Nishani ya utumishi uliotukuka Tanzania kwa PW 0089 Meja Jenerali Hawa Issa Kodi Salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 1 Februari mwaka 1966 katika kijiji cha Filimo, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya Filimo kati ya mwaka 1975 na mwaka 1981. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Ruvu na Jangwani kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1988. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 23 Agosti mwaka 1989. Ulitunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni usu tarehe 17 Machi mwaka 1990. Ukiwa katika utumishi jeshini, umehudhuria kozi mbalimbali zilizokuwezesha kupandishwa vyeo kutoka luteni usu hadi kufikia cheo cha meja jenerali tarehe 2 Mei mwaka 2021, cheo ulichonacho hadi sasa. Kozi ulizohudhuria ni pamoja na Kamanda Platoon Tanzania mwaka 1992, Kamanda Kombania mwaka 2004, Uangalizi wa amani nchini Croatia mwaka 2006, Kamanda Kikosi Tanzania mwaka 2010, Higher Commanders Defense Studies Tanzania mwaka 2013 na Gender Perspective in Peacekeeping nchini Kenya mwaka 2017. Katika utumishi wako jeshini umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo kamanda platuni kuanzia mwaka 1990 hadi 1992 katika kikosi cha 910, afisa mfawidhi 521 kikosi cha jeshi, afisa bohari mwaka 2001 hadi 2008 511 kikosi cha jeshi, afisa mnadhimu makao makuu ya jeshi mwaka 2008 hadi 2010, mkurugenzi wa logistic makao makuu ya kujenga taifa mwaka 2010 hadi 2018 na mkurugenzi wa ununuzi makao makuu ya jeshi mwaka 2018 hadi 2020. Uliteuliwa kuwa kaimu wa tawi la logistics na uhandisi makao makuu ya jeshi mwaka 2020, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini umetunukiwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya miaka 50 ya Muungano, nishani ya Operation Demokrasia Komoro. Pia ulitunukiwa nishani ya Umoja wa Mataifa ya Ulinzi wa Amani. Kwa kutambua utumishi wako uliotukuka, Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa PF 14127, Kamishna wa Polisi Shabani Mrai Hiki, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 8 Juni mwaka 1968 katika kijiji cha Mtipa, wilaya ya Singida, mkoa wa Singida. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mtipa, mkoa wa Singida mwaka 1972 hadi 1978. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Mazengo, mkoa wa Dodoma kati ya mwaka 1979 hadi 1982. Ulihudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1986 Operation Nidhamu katika kambi ya Makutupora Dodoma. Ulisoma na kuhitimu katika chuo cha ufundi cha Arusha kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1986 na kupata cheti cha ufundi sanifu. Ulisoma na kuhitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na kupata shahada ya uhandisi wa mitambo kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1992. Ulijiunga na jeshi la polisi mwaka 1995. Ulihudhuria mafunzo na kutunukiwa cheo cha mkaguzi msaidizi wa polisi katika chuo cha polisi Dar es Salaam. Ukiwa katika utumishi, umehudhuria kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi zilizokuwezesha kupandishwa vyeo hadi kufikia cheo cha kamishna wa polisi mwaka 2019, cheo ulichonacho hadi sasa. Katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya mwaka 2007 hadi 2008, afisa mnadhimu kamisheni ya intelijensia mwaka 2014 hadi 2015, kamanda wa karakana kuu ya matengenezo ya magari mwaka 2015 hadi 2016, mkuu wa kitengo cha intelijensia mwaka 2016 hadi 2017 na kamishna wa uchunguzi wa sayansi ya jinai Tanzania. Kwa kutambua utumishi wako uliotukuka, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa P3510, Kamishna Msaidizi wa Magereza Mkwanda Hasaid Mkwanda, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 12 Septemba mwaka 1963 katika kijiji cha Miembeni, wilaya ya Bukoba mjini, mkoa wa Kagera. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mpechi, wilaya ya Njombe kuanzia mwaka 1973 hadi 1979. Uliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Highland mkoa wa Iringa kuanzia mwaka 1980 hadi 1983. Ulihitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari Highland mwaka 1986. Ulisoma katika chuo cha ushirika Moshi mwaka 1988 hadi mwaka 1990 na kupata stashahada ya uhasibu wa ushirika. Mwaka 2005 hadi 2008 ulipata stashahada ya juu ya uhasibu na mwaka 2009 hadi 2010 ulipata stashahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara katika chuo cha elimu ya biashara CBE Dar es Salaam. Ulijiunga na jeshi la magereza tarehe 9 Oktoba mwaka 1990.
Ulihudhuria kozi na mafunzo ya awali ya uaskari katika chuo cha magereza Kiwira mkoa wa Mbeya, mafunzo ya uongozi daraja la pili mwaka 1994 hadi 1995 na mafunzo ya uongozi wa juu mwaka 2005 katika chuo cha taaluma ya urekebishaji Tanzania TCTA. Katika utumishi wako ndani ya Jeshi la Magereza umeweza kupandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali kutoka mkaguzi msaidizi wa magereza mwaka 1995 hadi kufikia ngazi ya kamishna msaidizi wa magereza mwaka 2012. Umeshika madaraka mbalimbali ndani ya Jeshi la Magereza, baadhi yake ni mkuu wa magereza mkoa wa Iringa kati ya mwaka 2018 hadi 2020, mdhibiti wa fedha makao makuu ya magereza kuanzia 2020 hadi 2021, na sasa ni kaimu kamishna wa fedha na mipango. Kwa kutambua utumishi wako uliotukuka, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka. Nishani ya utumishi mrefu na tabia njema kwa MT 58273 afisa mteule daraja la kwanza Martin Peter Kazilo Salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 1 Januari mwaka 1964 katika kijiji cha Karitu, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mwamala, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora kati ya mwaka 1973 na 1980. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania mwaka 1985. Aidha, ukiwa katika utumishi umehudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya jeshi yaliyokuwezesha kupandishwa vyeo ikiwemo kozi ya ujuzi wa kompyuta daraja la tatu, daraja la pili, daraja la kwanza na baadaye Advanced Diploma in Computer Studies, pamoja na kozi za uongozi ikiwemo kozi ya uongozi mdogo 36 kikosi cha jeshi mwaka 1992 Kibaha, kozi ya uongozi mkubwa katika shule ya mafunzo ya infantria Dar es Salaam mwaka 2000, International Professional Enlisted Leadership Course mwaka 2011 mjini Florida, Marekani, Warrant Officers Course mwaka 2014 nchini Rwanda, Special Regimental Sergeant Major Course mwaka 2015 katika chuo cha mafunzo ya askari RTS Kunduchi na Information for Higher Supervision Course mwaka 2017 nchini Morocco. Umepandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali kuanzia Lance Corporal mwaka 1994 hadi kufikia cheo cha afisa mteule daraja la kwanza mwaka 2017, cheo ulichonacho hadi sasa. Katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwemo sajini meja wa kamandi ya makao makuu ya jeshi, Academy Sajini Meja Tanzania Military Academy, na kwa sasa ni sajini meja wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania TPDF Sajini Meja. Umewahi kushiriki operesheni mbalimbali ambayo ni operesheni ulizowahi kushiriki ni operesheni ya Umoja wa Mataifa ya Ulinzi wa Amani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2012. Katika utumishi wako jeshini umetunukiwa nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya miaka 50 ya Muungano na nishani ya Operation Demokrasia Komoro. Kwa kutambua utumishi wako mrefu na tabia njema, Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi mrefu na tabia njema. Kwa PF 19100, mkaguzi Stamil Herman Lusatila, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 24 Aprili mwaka 1969 katika mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibar. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya Jang'ombe, Zanzibar kati ya mwaka 1976 na mwaka 1983. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kazima, Tabora mwaka 1983 hadi 1986. Ulijiunga na jeshi la polisi mwaka 1987. Aidha, ukiwa katika utumishi ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya Counter Terrorism mwaka 2015 Dar es Salaam, Counter Terrorism mwaka 2015 Rome nchini Italy, Advanced Post Blast Investigation mwaka 2014 nchini Marekani, Post Blast Investigation mwaka 2012 Gaborone nchini Botswana, Civil Aviation Security mwaka 2003 Dar es Salaam, Criminal Investigation mwaka 2003 katika chuo cha polisi Moshi na Crime Statistics mwaka 1991 katika chuo cha maofisa cha polisi Dar es Salaam. Katika utumishi wako umepandishwa vyeo mbalimbali kuanzia constable wa polisi mwaka 1987 hadi kufikia cheo cha mkaguzi wa polisi mwaka 2016, cheo ulichonacho hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako mrefu na tabia njema, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi mrefu na tabia njema. Kwa P5638, mkaguzi wa magereza Nice Rosiana Elisa Malisa, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 25 Septemba mwaka 1964 katika kijiji cha Old Moshi, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Fumfuhu, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro kati ya mwaka 1975 hadi mwaka 1981. Ulijiunga na jeshi la magereza tarehe 18 Juni mwaka 1982. Ukiwa katika utumishi ulihudhuria kozi mbalimbali za kijeshi kati ya mwaka 1983 hadi 2015 zilizokuwezesha kupanda vyeo mbalimbali hadi kufikia ngazi ya mkaguzi. Kwa kutambua utumishi wako mrefu na tabia njema, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi mrefu na tabia njema.
Kwa ZM 1645 mkaguzi msaidizi Ishma Shomari Seifu, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 25 Juni mwaka 1964 Mission Kota, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1975 hadi mwaka 1981. Ulijiunga na kikosi cha zimamoto na uokoaji tarehe 1 Oktoba mwaka 1983. Ukiwa katika utumishi ulihudhuria kozi mbalimbali zilizokuwezesha kupandisha vyeo kutoka Fireman Grade 4 mwaka 1983 hadi kufikia ngazi ya mkaguzi msaidizi mwaka 2018 na kuteuliwa kuwa mkuu wa kituo cha zimamoto Ilala. Kwa kutambua utumishi wako mrefu na tabia njema, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi mrefu na tabia njema. Kwa PF 3993 mkaguzi Abubakari Mhozi Yunusu, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 3 Machi mwaka 1977 Lugalo, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Ruziba, kijiji cha Ruziba, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera mwaka 1987 hadi mwaka 1994. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Chato mwaka 1995 hadi 1998 na shule ya sekondari Mkwawa mkoani Iringa mwaka 1999 hadi 2001. Ulisoma na kuhitimu chuo cha diplomasia Kurasini, Dar es Salaam na mwaka 2004 hadi 2006 na kupata stashahada ya uhusiano wa mambo ya nje. Aidha ulihudhuria chuo kikuu cha Dar es Salaam na kupata shahada ya sanaa mwaka 2007 hadi 2011. Ulisoma na kuhitimu shahada ya uzamili ya utawala wa biashara katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2015 hadi 2018. Ulijiunga na idara ya uhamiaji mwaka 2007 na kupandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia cheo cha mkaguzi mwaka 2020. Kwa kutambua utumishi wako mrefu na tabia njema, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku utumishi nishani ya utumishi mrefu na tabia njema.
Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kutamka kwamba hapa ndio mwisho wa shughuli yako ya kutunuku nishani. Asante.
Mheshimiwa Rais, sasa niombe brass band kwa ajili ya nyimbo za taifa kukamilisha zoezi letu hili kwa utaratibu ambao nimearifiwa lazima zipigwe wanapomaliza kuvishwa nishani.
Macho Media, thamani kwa wote.